Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online, kama desturi yetu Jamaatul Khairi kuweza kukuletea mambo muhimu yenye manufaa katika afya yako na maisha yako kwa ujumla wake, kwa mujibu wa kitabu kitukufu cha Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kama ilivyokuwa kawaida na desturi yetu ya Jamaatul Khair, tunao miamba yetu mnaye Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Alghazali sambamba na Al-Akhi Samahatu Sheikh Sabasi Al-Kubra mwamba wa miambani Al-Ghazali. Lengo kubwa na madhumuni likiwa kukuletea wewe mambo muhimu ambayo yatakayoweza kukunufaisha kimsingi wa hali ya juu kabisa kwa mujibu wa kitabu kitukufu cha Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na siku ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala, kutoka kwa mwamba wa miambani au kutoka kwa miamba ya miambani, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali pamoja na Al-Akhi Sheikh Sabasi Al-Kubra Al-Ghazali. Leo tunakwenda kuzungumza jambo muhimu sana ndani ya Qur'ani, jambo ambalo naamini wewe mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online utapata faida kubwa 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 sana. Jambo hili si jambo jingine isipokuwa leo tunataka mashekhe watudadavulie jambo hili kwa msingi kabisa, namna na fadhila na utendaji wake wa kazi kupitia Suratu Ikhlas. Suratu Ikhlas ni sura maarufu sana, lakini maarufu katika kuisoma. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wengi tumeyazoea haya maneno, kumbe haya maneno yana namna zake ya kutumika na miundombinu yake. Unaifahamu? Twende sambamba moja kwa moja kwa mashekhe. Kwanza tuamkie mashekhe. Sisi tumefunzwa kuamkia mashekhe maamkizi mema ya Kiislamu. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali sambamba na Sheikh Sabasi Al-Kubra Al-Ghazali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa mahaba mazito mashekhe, ninawakaribisha tena katika ukumbi wenu wa kujidai au ukumbi wetu wa kujidai, mimi na watazamaji wangu na nyinyi mashekhe zetu. Leo Sheikh Sabasi Al-Kubra, tunataka tuangalie Suratu Ikhlasi katika hali ya upande mmoja. Kwa leo tunataka tuangalie katika upande wa mahaba, upande wa muhibbun. Vipi mtu anatakiwa apendwe na watu, wa avutie kwa watu, watu wakimuona waseme mashallah, fulani kaja, fulani yupo. Watu wanapopanga mipango yao, basi fulani hahusishwe. Jambo lolote linalokuwa la kheri na faida kubwa, fulani huyu awe anahusika kwa 100% kupitia Suratu Ikhlasi. Sheikh Sabasi Al-Kubra, tukianza na wewe mwamba wa miambani, nini unataka kumwambia mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online ili aweze kuwa ni mwenye kupendwa mbele za watu, mwenye kujaliwa mbele za watu, mwenye kung'ara, kuwa na nuru mbele za watu kupitia sura hii, Suratu Ikhlas? Karibu Sheikh Sabasi Al-Kubra, umwambie mpenzi mtazamaji.
Taban, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, tabaan.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu hii pendwa ya Jamaatul Khair Online TV ya Nabiul Maarifa, hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuziomba ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
nimekupata vyema Sayyidi Sheikh Yusuf na Makate kwa namna ambavyo ulivyoweza kutoa utangulizi bora kabisa ambao unamfanya mtazamaji wetu awe makini kujua nini ambacho kinakuja wakati huu.
Naam mwalimu. Naam. Naam, tayyib.
Hakika leo Sheikh wetu Sayyid Dr.
Naam.
Maulaya Sahibul Fakhama Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Al-Ghazali Leo ametuandalia mada moja muhimu sana.
Naam. Naam.
Na wakati akiandaa hii mada, kwa kweli nilisema shekhe, umeandaa kitu muhimu mno ambacho kinahitajika mno kwa watu.
Naam.
Ni nini? Unajua siku zote watu wanahitaji maisha bora.
Sahihi.
Siku zote tunahitaji kuwa ni watu wenye kutajika vizuri.
Sahihi.
Siku zote tunahitaji mafanikio. Na mafanikio, maisha bora, kutajika vyema yanapatikana pale ambapo mtu anapokuwa ni mahbub inda nas. Unapokuwa unapendwa, unazungumzwa vizuri, basi watu wanakujadili kwa wema na mambo mfano hayo.
Naam, tayyib.
Maana yake hii sasa inafungua mlango wa kufanikiwa mambo yako.
Naam.
Na kwa ikhlasi hii, suratu Ikhlas ambayo Sheikh Yusuf Diwani muda huu yu tayari kuweza kuichachambua, kuifafanua vyema kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake ndio tutafahamu kwamba kumbe kuna watu ambao yawezekana ikawa kwa namna moja ama nyingine wanachukiwa tu na watu na wasijue nini wafanye ili wapate kuwa ni mahbubu, kubadilisha ile baghdhu kuja kwenye hubu. Lakini pia kuna watu ambao wanakosa ajira, wanakosa kazi, wanakosa mtu anakosa kuoa, anakosa kuolewa kutokana na mazingira kwamba hapati kuwa yeye ni mwenye kumshawishi mtu katika mazingira ya uzuri, bali akimuona mtu anamkasirikia kabisa, mtu anachukiwa kabisa. Lakini kumbe nini tufanye? Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea suluhisho ndani ya Qur'ani, ametuwekea muda mrefu mno Qur'ani katika sura ya 112. Ukiona hii sura, na namshukuru Sheikh kwa sababu ni sura ambayo fupi sana, ni sura ambayo nyepesi mno, na ni sura ambayo imeenea watu wengi, hata wale ambao hawajafanikiwa kusoma sana Qur'an, lakini sura ambayo imekuwa ni maarufu sana kwa watu. Na hii sura kwa namna ilivyo, maana yake sitarajii kwamba mpenzi mtazamaji utashindwa wewe kuweza kuisoma vile ambavyo Sheikh atakavyoielekeza. Ni sura 112. Jumla ya Qur'ani Sharif ina sura 114. Hii sura ya 112, na angalia 112, hebu chukua idadi ya 12 uone Allah Subhanahu wa Ta'ala ametia nini, kaweka siri gani. So 12 ndio tunapata jumla, mwaka unakamilika katika miezi mingapi? 12. Lakini pia mwanadamu, kila mwanadamu, mimi na wewe ambao unaangalia, tuna milango 12. Katika kila mlango mmoja na wenyewe pia umedhamini milango 12. Jumla mwanadamu napata milango yako takriban iko 120. 12 mara 12 tapata 120. Angalia majambo haya, kuna siri kubwa hapa. Manake katika 12 ndio kuna milango ya riziki yako, milango ya maradhi, mlango wa nini kupitia namba 12 hapa kwenye 12 hii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia Sheikh Yusuf Diwani muda huu, tunamuomba Allah amwezeshe Sheikh wetu aweze kujadavua vyema ili wewe upate faida. Ni sura ya 12, ni Ikhlas. Vipi inakuwa? Tufatane na maneno haya ya mwana wa chuoni, naye si mwingine ni Imam Baihaqi, haithu qala sifatul ilmi al-inkishaf wa laysa al-iltizam, kwamba sifa ya elimu ni kukijua kitu. Unaweza kuwa nacho usifahamu. Kwa hiyo inaweza kuwa unaisoma Ikhlas siku zote usifahamu. Wallahi nakwambia leo utaona makubwa kupitia Ikhlas na utasema kumbe naam, hii ni ilmu. Kwa hiyo nasema kwamba tuwe tayari, na mimi baadaye huko mbele tutachangia changia pale ambapo itapoonekana kuna fursa ya kuweza kumhoji au kumfungua zaidi shekhe aweze kuendelea kutoa faida zaidi inshallah taala. Naam, Sayyid,
Naam, inshallah. Shukrani sana Sheikh Sabasi Al-Kubra, mwamba wa miambani.
yalla
Umedadavua vyema na naamini sasa mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online sasa ana hamu. Yani pale ana hamu kutaka kujua sasa hii suratu Ikhlas, sura ya 12 tumeipata kutoka kwako Sheikh Sabasi Al-Kubra, 112 ya 112, naam, maana yake 114, kwa hii ni ya 112.
112.
Sasa mwamba wa miambani Alghazaliy Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya, Sheikh Sabasi Al-Kubra amepitisha lile greda lile kutoa magogo magogo yale viunzi visiki ili upite sasa. Na naamini mpenzi mtazamaji sasa anataka kujua kwamba Qul huwallah, suratu Ikhlas inafanywaje? Vipi iwe yeye apendwe na watu? Vipi iwe yeye apendwe na watu? Mimi nataka kupendwa Sheikh Yusuf Diwani. Nataka kugombea katika uchaguzi watu wanipende. Nikitokea pale seme naam, huyu hadha huwa. Huyu ndio yeye tunayemtaka. Unatuambiaje sasa?
Karibu Sheikh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala
Jalalu
Naam.
na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, Al-Akhi Sheikh Yusuf na Makate, umeuliza swali muhimu sana, na hivi ndivyo ambavyo ilivyo. Kila yule ambaye ana akili timamu, lazima mtu huyu atakuwa anataka awe ni mtu anayekubalika kwa watu, awe ni mtu ambaye anayependwa na watu. Ikiwa kama yupo kazini, basi mabosi wake wampende, lakini kama yupo kazini, basi wafanyakazi wenzake wampende, lakini kadhalika hata majumbani, mke na mume wapendane, watoto na familia ziwe ni familia zenye mapenzi. Hili ni jambo bora sana sana, na kwa yoyote yule ambaye ana akili timamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah, bila shaka ni mtu ambaye atakayekuwa anatamani sana kuwa katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sasa na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu kupitia Suratul Ikhlas, kwa maana nakusudia qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Naam. Yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Naam, tayyib.
Nakusudia katika sura hii ifahamike ndugu zangu, ndani ya Qur'ani ndiyo maisha yenyewe, lakini kadhalika ifahamike ndani ya Qur'ani ndiyo kuna mahaba na mapenzi ya hali ya juu.
Naam, tayyib.
Ukitaka wewe uwe kipenzi cha mkeo au kipenzi katika familia yako au kipenzi katika sehemu ya kazi unapofanya, basi Suratul Ikhlas inaweza kusimama vema katika kufanya wewe kuwa katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na tunasema leo tunaanza katika Suratul Ikhlas, katika suala hili la kumfanya mtu awe anapendwa, liman yuridu an yakuna mahbuban wa maqbulan inda nnas, kwa mtu ambaye anayetaka kuwa kipenzi cha watu, kwa mtu ambaye anayetaka kuwa anakubalika mbele za watu.
Naam.
Suratul Ikhlas ina nafasi bora ya kulifanya hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, katika mazingira kama hayo, je, hii Suratul Ikhlas sasa inafanywaje katika utaratibu wa hali ya aina gani? Na hapo mbele tutakapoendelea, basi tutakwenda kuitazama pia Suratul Ikhlas kwa wale ambao wanaotaka uzazi. Kwa maana uzazi umekuwa mgumu, uzazi kwao ni shida, hawapati kizazi, wameoana, wameishi kwa muda mrefu, wengine wamefanikiwa kupata mtoto mmoja au wawili, wanahitaji sasa kupata watoto wengine, haiwezekani. Hii Suratul Ikhlas pia ina taratibu zake, lau kama zitajulikana na mtu akapita katika taratibu hizo, Allah atamruzuku kupata kizazi, kupata watoto tena walio wengi kabisa na wenye akili na maumbile yaliokuwa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo ndugu zangu, tutakwenda kutazama Suratul Ikhlas liman yuridu an yakuna mahbuban wa maqbulan inda nnas, kwa yule ambaye anayetaka kuwa anapendwa sana, lakini kadhalika anakubalika sana katika jamii na watu ambao anaoishi nao. Lakini kabla ya kuingia na kutoa taaluma, hebu kwanza ni kudadavulie kidogo katika Suratul Ikhlas, alafu kisha tutoe taaluma ni vipi unaweza kufanya kwa taratibu zilizokuwa bora, na tunayaeleza haya ili ufanye mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukitaka sisi tukufanyie lazima utagharamika. Ndio maana tunakupa ilmu ufanye wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, Tunasema Suratul Ikhlas, lamma qala Qatada radhiyallahu anhu innama summiyat Suratul Ikhlas liannaha suratun khalisatun lillahi ta'ala. Bwana mkubwa huyu anasema Qatada radhi za Allah zimshukia, anasema innama summiyat Suratul Ikhlas, hii Suratul Ikhlas imeitwa kwa maana ya ikhlas, liannaha suratun tukhalisu lillahi ta'ala, kwa sababu ni sura ambayo kama mtu ataijua taratibu zake akaijua namna ambavyo ilivyo sura hii, ina uwezo wa kumtakasa huyu mwanadamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akatakasika kutokana na mabaya, akatakasika kutokana na maovu, akatakasika kutokana na shirki na mambo ya aina kadha wa kadha, kwa sababu ni sura ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ni khalisa, ina uwezo wa kuweza kumnusuru na kumkhalis mwanadamu, kumtoa katika mazito na kumjalia katika mambo mepesi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika mazingira kama hayo tunasema qala Abu Sa'id al-Hanafi rahimahullah au rahmatullahi alayhi, amesema bwana mkubwa Abu Sa'id, innama sumiyat suratul Ikhlas liannaha tukhallis qari'aha min shada'id ad-dunya wa sakarati al-maut wa dhulumati al-qabri wa ahwali al-qiyama. Anasema bwana mkubwa huyu Abu Sa'id al-Hanafi anasema imeitwa Suratul Ikhlas kwa jina la Ikhlas liannaha tukhallis qari'aha min shadaidi dunya wa sakarati almaut, kwa sababu aina ya sura hii namna ilivyo ina uwezo wa kumnasua mwanadamu atakayesoma sura hiyo kwa utaratibu wake, ina uwezo wa kumnasua na kumwondoshea shida nzito nzito na hata zile nyepesi nyepesi za hapa duniani na hata sakaratul maut, wakati wa kutoka kwake roho. Allah subhanahu wa ta'ala atamlinda na kumnusuru huyu mwanadamu. Wa dhulumatil qabr, na ni sura ambayo inaweza kumwondoshea mwanadamu giza la kaburini, wa ahwalil qiyama, na hata hali ngumu ya siku ya kiyama, kwa atakayejua taratibu za Suratul Ikhlas biidhnillah subhanahu wa ta'ala, basi Allah humwondoshea haya na mengine mengi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tunasema Suratul Ikhlas suratun adhima, yani Suratul Ikhlas ni sura nzito mno, pamoja na kwamba inaonekana ni sura nyepesi, ni sura fupi, maneno yake hata mtoto mdogo anaweza kuyatamka, anaweza kuihifadhi hata mtoto mdogo, lakini suratun adhima ni sura nzito mno, bal innaha min suwari alqur'ani sha'nan wa ajalliha ma'na, bali sio tu kwamba ni uzito, isipokuwa ni sura miongoni mwa sura zilizo ndani ya Qur'an yenye mambo yanayoshangaza, lakini kadhalika na ni sura ambayo yenye utukufu wa hali ya aina yake. Hii Suratul Ikhlas inashangaza utukufu wake pamoja na udogo wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tunasema tahmilu isman adhiman? Kwa sababu jina hili yani sura hii imebeba jina moja la Allah subhanahu wa ta'ala ambalo ni jina zito kabisa, jina pana, jina ambalo mtu akijua taratibu na njia za kumwomba Allah kupitia katika jina hilo hupewa yale anayoyataka hapo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sura hii imebeba jina hilo. Lakini kadhalika tunasema innaha suratun wahida, nayo ni sura ya pekee allati tadammanat sifata Allahi al-ahad, jina ambalo limedhamini sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Allah wa pekee. Lam yarid ismu Allahi al-ahad illa marratan wahida faqat fi surati al-Ikhlas, kwa sababu jina linalosomeka kama Allah halikupatikana katika Suratul Ikhlas ila limepatikana mara moja pekee katika sura nzima, Suratul Ikhlas. Tukianza kusoma tutasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul huwa Allahu Unaona neno Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Naam. Naam. Naam.
Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Imedhamini jina la Allah la pekee, jina ambalo lam yarid isma Allah al-ahad illa marratan wahida faqat fi surati al-Ikhlas. Halikupatikana isipokuwa ni katika mara moja katika suratul Ikhlas biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Naam, katika mazingira kama haya tunaona suratul wahida allati tadammanat sifat Allah bi annahu samad. Tunaona ndiyo sura pekee ambayo imedhamini sifa ya Allah ya kwamba yeye Allah huwa samad pekee, ndiyo sura pekee ambayo imedhamini sifa ya Allah ambayo tunasema as-samad. Allah ndiyo mkusudiwa wa kila jambo, Allah ndiyo muabudiwa wa kweli kwa yoyote yule ambaye atakwenda kumwabudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tunasema suratul Ikhlas arba'ul ayat, lakini suratul Ikhlas ina aya 4 biadadi hurufi ismillah, kwa idadi ya jina linalosomeka Allahu, kwa idadi ya jina linalosomeka Allahu, kwa idadi ya jina linalosomeka Allahu.
Naam.
Lakini kadhalika al-ayatul ula, aya ya mwanzo katika aya zinazopatikana katika suratul Ikhlas, ukhtutimat bikalimat ahad, imeishia hii aya kwa neno linalosomeka ahad.
Allahu akbar. Ahad. Naam.
Twende sambamba. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Qul huwallahu ahad.
Naam.
Qul huwallahu ahad. Unaona imeishia na neno ahad.
Ahad.
Wal ayatul akhira, na aya ya mwisho kabisa kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ukhtutimat bikalimati ahad, nayo kadhalika imeishia kwa neno linalosomeka ahad, yani katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tunaona ahad imefunga aya ya mwanzo na neno ahad ndio limekwenda kufungia katika aya ya mwisho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya ni machache yanayopatikana ndani ya Suratul Ikhlas.
Naam. Tayyib.
Sasa jambo moja la msingi ni kwamba namna gani sasa watu wanakwenda kupata mahaba, kupata mapenzi, wawe wanapendwa, wanakubalika mbele za watu kwa kutumia Suratul Ikhlas. Basi fata utaratibu huu, na ninafikiri nitakuwa sasa nimejibu swali lako na mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Taban.
Wewe ambaye unataka kuwa kipenzi cha kila anayekuona, wewe ambaye unataka kuwa kipenzi cha kila unayefanya naye kazi, wewe ambaye unataka kuwa kipenzi cha familia yako, kuanzia mkeo au mumeo, watoto wako, ndugu zako, jamaa zako, marafiki zako, jamii yako kwa ujumla, unataka kuwa kipenzi kwao, basi kitu cha kufanya, nenda katika Suratul Ikhlas, alafu pita katika utaratibu ufuatao.
Naam.
Jambo la kwanza tunasema uktub Suratul Ikhlas, andika Suratul Ikhlas, yani kwa maana qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Iandike kwa wino wa halali, kwa maana kwa zaafaran. Thumma tamhu wa tadau fihi alasala, kisha utaifuta iwe kombe vizuri kabisa, alafu utaweka ndani yake kiwango cha asali inayotosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wataqra'u alayhi surata al-Ikhlas, alafu utaanza kusomea Suratul Ikhlas mara 66.
Allah.
Utasomea Suratul Ikhlas mara 66.
Nini aslul mas'ala ya 66? 66 katika qaimat hurufi al-abjadia, 66 ni hisabu ya jina la Allah, la jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linalotambulika kama Allahu. Hisabu yake katika qaimat hurufi al-abjadia ni namba 66. Kwa hiyo utasoma Suratul Ikhlas mara 66. Kumbuka unasomea katika ile kombe ambayo umeandikia kwayo Suratul Ikhlas na ukaweka ndani yake asali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Itapofika idadi hii ya 66, thumma tanwi bima turid, kisha utanuia kwa kile ambacho wewe unakitaka, yani min mahabbatin wa qubulin inda nnas, katika majambo ya kumwomba Allah akujalie wewe uwe unapendwa na watu, uwe ni mtu ambaye unakubalika katika jamii na umma ambao wewe unaishi katika maeneo haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kuweka nia, thumma tatlu, kisha utasoma tena Suratul Ikhlas mara 46. Kwa maana tunaposema mara 46, adadu hurufi Suratul Ikhlas, hii ni idadi ya harufi za Suratul Ikhlas. Thumma tanwi bima turidu min mahabbatin wa qubulin inda nnas, kisha utaweka nia kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kujalia uwe ni mtu mwenye kupendwa, lakini kadhalika uwe ni mtu ambaye unakubalika katika umma na jamii yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kisha baada ya hapo, thumma tatlu 19, kisha utasoma mara 19 Suratul Ikhlas biadadi hurufi bismillahir rahmanir rahim, kwa idadi ya harufi za bismillahir rahmanir rahim.
Rahman Ar-Rahim.
Naam.
Thumma tanwi bima turidu min mahabbatin wa qabulin inda nnas, kisha utawekania Allah akujalie uwe ni kipenzi cha watu, Allah akujalie uwe unakubalika katika jamii yako biidhnillah. Thumma tatlu 15 mar, kisha utasoma mara 15 Suratul Ikhlas biadadi kalimatiha, kwa idadi ya maneno yake. Thumma tanwi bima turidu min mahabbatin wa qabulin inda nnas, kisha utatiania kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie uwe kipenzi cha watu, akujalie uwe ni mtu unayekubalika katika jamii yako kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tatlu 4 marrat biadadi ayatiha, kisha utasoma mara 4, yani Suratul Ikhlas utaisoma mara 4 kwa idadi ya aya zake. Thumma tanwi bima turidu min mahabbatin wa qabulin inda nnas, kisha utanuia kwa kile unachokitaka katika masala ya mahaba, uwe unapendwa na watu, lakini kadhalika jamii iwe inakukubali kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ukishamaliza utaratibu huo, baada ya hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala utaichukua ile kombe ambayo ndani yake ina asal, biidhnillah subhanahu wa ta'ala utaiweka katika chumba ambacho kimewashwa taa, yani kwa maana italala katika usiku mzima ile kombe ikipigwa na ile nuru ya taa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo inawezekana ukaiacha ile ikapata nuru ya taa, imma siku moja, imma siku mbili, imma siku tatu, lakini inaweza ikaenda mpaka siku 11 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utaiona ile kombe imekuwa nyeupe sana, yani maji yatakuwa meupe sana katika, yani ile rangi hautaiona, bali itakuwa ni nyeupe sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo utakunywa kiasi na kiasi utaoga biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwekania, kwa kumwambia Allah, ya Rabbi, naomba hii iwe ni asbab itakayonijalia niwe mahbuban inda nnas wa maqbulan inda nnas ya rabbal alamin, niwe napendwa na watu, nikubalike katika jamii, wae kila anayeniona ataki kufanya kazi na mimi, lakini kila anayeniona anipende, kila anayeniona aone mimi ni mtu bora kwake, kwa hurma na utukufu wako Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kufanya haya utaona matokeo ya ajabu mno katika masala ya kuwa mahbub inda nnas, na Allah atakujalia kuwa kipenzi cha watu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, hii ni Suratul Ikhlas Katika upande huu wa kuwa kipenzi cha watu, lakini kadhalika kuwa makbul, yani mtu unayekubalika mbele za watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira kama haya, fata utaratibu huu, tunachotaka ufanye mwenyewe biidhnillah na uone muujiza wa Qur'an. Ukitaka sisi tukufanyie, lazima utagharamika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, nafikiri mpaka hapa nitakuwa nimejibu swali lako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Da, shukrani sana sana kabisa mwalimu Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya.
Asante akhui.
Sheikh Sabasi wal Kubra, una neno gani la mwisho utakumwambia mtazamaji?
Yalla. Mimi namkumbusha tu mpenzi mtazamaji kwamba kuwa makini, shekhe akiwa anaendesha darsa ametaja 66. Akasema awali ya yote tunaisoma Ikhlas mara 66, lakini hakutaka pia upate tabu kujua 66 hii imetoka wapi.
Na sita.
Akwambia hii ni idadi ya ismu Allah, ndio maana unaisoma mara 66. Na kana kwamba hizi idadi shekhe amekusudia kuna basita na murakab. Maana yake murakab ni kama vile ameziachanisha sasa hizi, amezifanyia tafriq hizi idadi, ikaja idadi gani, ikaja idadi 19 hii kwenye bismillah. Lakini hapo kwenye idadi hizi tatu ambazo ni 66, akaja kwenye 15, akaja katika 47, akaja kwenye 4. Hii ukiipiga ndio inakuja kwenye idadi ya 66.
Na sita. Tayib.
Lakini kumbe katika usomaji lazima usome katika mifumo hii ambayo Sheikh ameeleza. Unaanza na idadi kubwa, namba kubwa 66, unakuja 47, unakuja 19, 19 bismillah, unakuja 15 ya kalimat kwa maana maneno, unakuja 4 kwa maana ya aya.
Naam. Na saba. Na tano, 19. Naam. Tayib. Bismillah. Naam. Naam, maneno yale. Aya.
Ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonesha maajabu.
Allahu Akbar.
Kwa nini asali? Kwa nini iwe hivyo na itumike asali? Maana yake vile ambavyo asali inavyopendwa, inavyokuwa na ladha na kupendeza katika kinywa, basi Allah anakufanya wewe mioyo ya waja wake Mwenyezi Mungu anaifanya kwako wewe iwe inakuhisi una ladha kama ilivyokuwa asali.
Utamu wake. Allahu Akbar.
Lillahi alhamdu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Naam sayyid.
Allahumma amin, Allahumma amin. Mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online, hiki ni Yanabiul Maarifa, kisima cha maarifa. Haya ndio mambo makubwa hapa leo. Sheikh Yusuf Diwani na mwamba wa miambani Sheikh Sabasi Wal Kubra wameanza kidogo tu tena katika upande wa vipi mtu unaweza ukapendwa na kukubalika kwa watu. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani ametuambia kipo tena, tunaandaa kitu kingine kizito. Vipi kupitia hii Suratul Ikhlas mtu anaweza akapata uzazi? Sheikh Yusuf wa Diwani, so hiyo ukae standby, yani uisubirie ikitoka hii, maana yake utapata kitu hiko.
Sahih, naam.
Vipi namna unaweza ukapata? Endelea kusubscribe channel yetu bora ya Jamaatul Khairi TV Online, naamini makubwa utayapata. Tena hii ya uzazi hapana, ni hatari kubwa. Insha Allah leo tuaishia hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.